Janeta, nisikilize. Mimi naitwa Bosi, sawa? Na shughuli zangu nyingi. Mimi ni mfanyabiashara hapa. Naenda Dubai, ninarudi, lakini sina mke. Biashara zangu haziwezi kwenda bila mke. Na mimi nakuhitaji wewe uwe mke wangu. Sijui wewe unasemaje ndugu yangu.
Mimi niko tayari.
Uko tayari? Ah, mambo si hayo. Ah, hey. Tena safi.
Yeah.
Safi. Sasa nisikilize. Najua sasa hivi tuna mambo mengi, si ndio?
Mm.
Natakiwa uende kazini na mimi natakiwa niende kazini. Hapa nilikununulia simu. Unaona hii simu itakusaidia.
Ah. Mm. Da, nashukuru sana.
Sawa? Utanipigia, namba yangu iko humu, kila kitu nimeshaweka. Na vocha 5,000 iko humu, utawasiliana mimi. Mimi napenda kutakia maisha mazuri, usafiri salama, hela ya taxi hapa.
Mm. Mm.
Basi ukifika huko utanipigia.
Okay, nashukuru.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Haya, owa. Safari njema.
Shika baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Aha, leo vipi? Mbona naona una furaha?
Nakwambia baba.
Ehe.
Hey. Nabonga surprise.
Eti eh?
Eh, baba nimepata mchumba.
Hebu nisikie. Mchumba?
Ndio baba.
Aise.
Mm. Nyumbani kabisa anataka kunioa.
Hebu niambie, ni wa wapi?
Sema hapo hapa Arusha.
Nafurahi sana kupata habari hiyo.
Nakwambia baba mwenyewe ukimuona utamkubali.
Halafu ukumbuke na kumpa taarifa hizi mchungaji.
Ehe. Okay. Mungu siamini. Shikamoo mchungaji.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante, unaendeleaje?
Nzuri sana, tujambo, tunamshukuru Mungu.
Eh, nzuri.
Habari ya nyumbani? Ndiyo, ndiyo.
Tunaendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Amina.
Ndiyo. Nilikuja nilikuwa na jambo la kukushirikisha.
Karibu sana.
Eh, nimepata mchumba.
Ndiyo,
Sasa nimeona ni vyema nije kukuambia kabla hatujaendelea na mambo mengine.
ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Huyo mchumba wako ni kutoka wapi?
Kwa kweli kwa wanaposali bado hatujawekana wazi mambo mengi. Kwa hiyo mambo ya kusali na vitu vingine bado sijajua vizuri.
Sasa, si unakumbuka tunapowafundisha vijana hapa kanisani, niliwaambia kwamba ni lazima unapohitaji kuolewa, hakikisha mchumba wako ni mtu mwenye imani moja na wewe. Sasa wewe umekueje kwenda kumchukua tu mtu au kukubaliana na mtu usiyemjua?
Hapana mchungaji, tayari ni hapana.
Yeah? Mimi sikubaliani na wewe, na inaonekana kwamba hata hapa kanisani wewe sio mwaminifu.
Hapana mchungaji. Mimi ni mwaminifu sana na mchungaji sitoshe, mimi huyo kijana nimeshajua mienendo yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo issue za kanisani.
Umejueje wakati hujui anasali wapi? Na kama unaendelea kuja hapo ofisini, usilete mtu kama yule, umlete mtu mwingine.
Kwa kweli na mimi sipo tayari kuachana naye, ni bora tu kama ni kanisani niache basi.
Usimwache Mungu kwa sababu ya mtu.